Kiswahili, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Mwenzangu Hindu, usisahau kuwa hata mwandiko mtakatifu vile vile inanukuu Mungu ni mmoja.
Anahakamisha kuwa Mungu ni mtakatifu. Jina langu Hindu mwana wa Heri.
Nami jina Zeita mwana wa Heri.
Ni kipi kiko mezani?
Wali kwa nyama au ukipenda wali kwa nazi.
Acha basi ara.
Watazamaji, karibuni katika kipindi chetu cha Furaha, ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024.
Hapa ni nyumbani kwa habari za kuaminika na burudani,
sauti zinazoheshimika na kuaminika katika utangazi bora na chemchemi za burudani.
Haya basi, tupate vidokezo.
Historia ya shule ya wasichana ya Furaha.
Rais William Ruto ateua baraza lake la mawaziri.
11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General.
Rais wa Marekani Joe Biden ajiandaa kwenye kinyang'anyiro cha urais.
These things are going to change. I pay a hell of a lot more than that, man.
Kwenye mchezo, wanafunzi wa shule ya Furaha wapokea ushindi.
Look who we are, we are the dreamers. We make it happen, 'cause we can see it. Here's to the world.
Historia ya shule ya wasichana ya Furaha, Fardausa Siat ana maelezo zaidi juu ya habari hizo.
Shukran dadangu. Shule yetu ya wasichana Furaha ilianza mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2021. Shule hii ya mabanati ilisajiliwa na wanajenzi 150 wakama waanzilishi. Mwanafunzi wa kwanza kujiunga na shule hii aitwaye Suudi Gedi Gosar ni mwanafunzi wa kidato cha 4 sasa. Shule hii imeanza na madarasa mawili na ofisi pekee. Kwa uongozi thabiti wa mwalimu mkuu Bideka Mohamed Farah akishirikiana sako kwa bako na kamati ya usimamizi ya shule hii, imeendelea kusajili ufanisi kemkem. Ingawa inakumbana na changamoto za hapa na pale, shule hii imenawiri kwa viwango mbalimbali. Mfano, kwa sasa ina madarasa 10, afisi ya kipekee, msikiti na vyoo 10 za wanafunzi, vile vile mahabara ya kisasa. Waama wahenga waliamba kuwa chanda chema huvishwa pete. Nitakosa nisipowazimia sigara ya usimamizi ya Furaha na kamati ya usimamizi ya shule yetu. Wao ndio nguzo muhimu ya asili ya shule hii yetu ya Furaha. Tunampa heko mwalimu mkuu wa shule yetu Bideka Mohamed Farah. Naomba tumpigeni makofi Bideka. Tunamshukuru kwa kusimama na shule kipindi kigumu cha shule hii imepitia na ametuongoza vyema. Wizara ya Elimu kwa kutujengea madarasa na kutuletea vitabu. Tume ya kuajiri walimu wa TSC kuajiri walimu 8. Mjumbe wetu mpendwa tunamtambua kwa kusimama na shule yetu, si mwingine bali ni Mheshimiwa Adan Daud. Naomba tumpigie makofi. Nashukuru sana. Ni mimi mwanahabari wenu Fardousa Siat kutoka runinga ya FGSS.
Huyo ni mwanahabari wetu wa elimu. Shukran.
Rais William ateua baraza lake la mawaziri. Amrita na maelezo juu za habari hizo.
Shukran. William Ruto atangaza baraza lake la mawaziri. Ameteua Kithure Kindiki na kubadilisha wizara ya mazingira, huku akiweka Roselinda Soipan Tuya katika wizara ya ulinzi. Rais William Ruto alianza mchakato wa kuunda upya Baraza Kuu la Kitaifa mnamo Ijumaa Julai 19. Ruto aliteua watu 11.
Kundi la kwanza la wajumbe wapya wa baraza la mawaziri na kubakiza sita walioshiriki katika timu iliyoaga dunia. Rais alisema timu hiyo itaundwa kikamilifu baada ya mashauriano ya pande mbili. Kithure Kindiki amerejeshwa katika mambo ya wizara ya mambo ya ndani, lakini habari za hivi punde inasema kuwa rais amebadilisha wizara ya mazingira na kuweka Roselinda Sufian Tuya katika wizara ya ulinzi, huku Duale akipelekwa wizara ya mazingira.
I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General. Ministry of Interior National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Health, Dr. Deborah Mulongo Baraza. Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, Alice Wahome. Ministry of Education, Julius Migosi Ogamba. Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Andrew Mwihia Karanja. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, Eric Muriithi Muuga. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir.
Pia ni Deborah Mlongo Barasa aliyeteuliwa kuongoza wizara ya afya, Julius Ogamba aliyeteuliwa kuongoza wizara ya elimu, Andrew Karanja aliyeteuliwa kuongoza wizara ya kilimo na maendeleo ya mifugo, Eric Muriithi aliyeteuliwa kuongoza wizara ya maji, Margaret Ndungu aliyeteuliwa kuongoza wizara ya ICT.
Rais wa Marekani Joe Biden ajiondoa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Kwa lugha ya Kisomali, Riyaaq Happy ana maelezo zaidi juu ya habari hizo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha qaayaalahow, idil ahaantii meel walba joogtaan iyo si walbana oo daawanahaysaan. Markaan ku soo dhawaado warkii maalnimo, qodobada warkeen u door karoon maanta waxaa ka mid ah Biden oo ka haray ololaha doorashada, Soomaalida ku dhaqan xeryaha qaxootiga oo fikrada ka dhiibtay kaaris uu ka haray Joe Biden, Donald Trump uu ku cadcad yahay doorashada dalka Maraykanka. Waa maalnimo Arbace, taariikhday ku astaysan tahay 24-ta bisha Luulyo. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Iyadoo doorashada guud ee dalka Maraykanka ay ka hartay 105 maalmood, ayaa waxaa si lama filaan ah tartanka madaxtinimada ka haray madaxweyne Joe Biden. Biden ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doonin madaxtinimada dalka. Wuxuu magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris inay u tartamto, inay u loolanto madaxtinimada dalka. Haddaba qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa fikrada ka dhiibtay kaarista uu ka haray Joe Biden.
Axmed, waa Joe Biden, waan soo dhaweynaa doorashada oo ka haraayo, waan soo dhaweynaa, aad iyo aad soo dhaweynaa 100%. Ani waxaan ahay xisbigii Jamhuuriga, sababtoo ah aan taageersanahay, waxaan ku taageersanahayna 5 sano uu joogay.
Xisbiga Dimuqraadiga ee soo xulan doona shaqsiga u loolam lahay madaxtinimada dalka, halka Donald Trump uu ku cadcad yahay doorashada dalka Maraykanka. Warka kala socoteen telefishinka VOF wanaga intaas. Warka waxaa soo saaray oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Warka waxaa soo saaray oo ina socodsiinaya anigoo Riyaaqa Hapiye. Warkan kiis xiga intaan ku kulmi doona waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kwenye mchezo.